Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Na ndio sababu mumeona katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema tunaanza na mambo ya uchumi na tunaanza pale kwa kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnanielewa? Na watu wa Teso mimi nawaambia ukweli, mtu asiwaletee siasa ndogo ndogo ambayo haina maana. Tunaelewana? Tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, 2018 kabla ya handshake 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2800. Saa hizi bei ya mbolea kilo ni shilingi 7,000. Nyinyi mnanielewa? Iko tofauti ama hakuna tofauti? Hawa watu ya handshake wameharibu hawajaharibu? Niwaulize, 2018 bei ya gorogoro ilikuwa 50. Bei ya gorogoro saa hii ni pesa ngapi? Si ni shilingi 200? Imefika 200 ama huku kwenu bado? Si imefika 200? Mimi nataka niulize, hawa majamaa wa handshake wameharibu hawajaharibu? Wakwende nyumbani wasiende nyumbani? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Teso, mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumesema kama Kenya Kwanza, na mnajua mimi nilikuwa waziri wa kilimo, nikakuta mbolea ilikuwa 5,000, nikateremsha mpaka 2,500. Mimi natangaza nikiwa hapa Kocholia ya kwamba kama Kenya Kwanza tutapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula, na tutapunguza gharama ya chakula kwa kumsaidia mkulima, tumpatie mbegu, na tupunguze gharama ya mambo ya mbolea kutoka 7,000 ya saa hii mpaka tufikishe shilingi 2,500 hapo chini, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula kingi, ndio chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila mwananchi aweze kulisha familia yake. Ama mnasemaje watu wa Teso? Tunaelewana? Tunaelewana? Unajua wewe mtu wa Kocholia, wacha nikwambie, shida ya hawa bwana Kitendawili na wenzake ni watu ambao hawajawalala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? Hata saa hii tunaongea hii bei ya unga hawajui tunasema nini. Nyinyi mnanielewa? Mimi nakuuliza wewe mtu ya Kocholia, wewe ukingojea mtu hajawahi kulala njaa ati apunguze bei ya unga, si utangojea mpaka Yesu arudi? Anaelewa ni nini atafanya? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kocholia, safari hii tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi na matatizo ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Jambo la pili, tumesema kama Kenya Kwanza, kazi ni kazi, si ndio? Kazi ni kazi. Kwanza nyinyi vijana, vijana mko? Vijana wa hapa Teso mko? Vijana wa Kocholia mko? Mimi nataka nikwambie wewe kijana wa Kocholia, sisi tumesema kama Kenya Kwanza, kwa sababu tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Tumesema kama Kenya Kwanza tunapanga Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukapanga mambo ya kilimo, tukapanga mambo ya agroprocessing, tukapanga maneno ya housing, tukapanga maneno ya manufacturing. Lakini ile Big Four, hawa jamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha ile Big Four, wakatuletea BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaanza kuturingia, oh, nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilikwama haikukwama? Si ilikwama hiyo reggae? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kukwamisha reggae. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi, Tumesema kama Kenya Kwanza, Marshall Plan ambayo tuko nayo, tumesema housing, leather industry, textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, tunaweka bilioni 200 ili kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa.